Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti leo nikiwa hapa kwenye kipande cha barabara ya Mariki ambacho kinaingia geti kuu la kuingilia hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Itakumbukwa Jumatatu ya tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alifanya ziara ya kushtukiza katika eneo hili na akatoa maagizo kwa DAWASA pamoja na TARURA kuhakikisha kwamba wanakamilisha ujenzi wa kipande hichi ndani ya siku 7 ili wagonjwa na watu wengine mbalimbali wanaotumia kipande hichi cha barabara kuingia hospitali ya taifa Muhimbili waweze kuondokana na adha ya usumbufu ambao ulikuwa ukipatikana katika kipande hichi ambacho kilikuwa kimebomolewa kwa urefu wa mita 60 kupisha matengenezo ya bomba la maji machafu na kutoka katika hospitali ya Muhimbili. Na kipande hichi kilipaswa kuwa kimekamilika mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu, ambapo baadaye ikawa mpaka kufikia hatua ya waziri mkuu anafika hapa bado kipande kilikuwa hakijakamilika. Juzi meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Engineer Geoffrey Mkinga alifika hapa kwa ajili ya kukagua maendeleo ya ujenzi na akaahidi ya kwamba ndani ya siku ambazo waziri mkuu ameagiza basi kipande hicho kitakuwa kimekamilika, na tayari ujenzi wa kipande hicho umekamilika, na kama unavyoshuhudia hapa tayari magari yameanza kupita, bajaji, pikipiki na watu wengine mbalimbali wanatumia kipande hicho cha barabara. Tumezungumza na meneja wa TARURA wilaya ya Ilala. Kubwa hasa ni kutaka kufahamu namna ambavyo shughuli zilivyokuwa hapa tangu agizo la waziri mkuu mpaka ujenzi huu kukamilika.
Mimi naitwa Engineer Sylvester Chinengo, ni meneja wa TARURA wa wilaya ya Ilala. Tulipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya Jumatatu ya wiki iliyopita kwamba tuharakishe ukamilishaji wa matengenezo ya barabara kwa kipande hiki cha barabara ya Maliki kinachoelekea geti la Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Changamoto kubwa ilikuwepo, kwanza kulikuwa na uharibifu wa bomba kubwa la maji taka linalotoka hospitali ya Muhimbili ambalo liko chini ya barabara kiasi cha mita 5 chini ya lami. Sasa lilivyoharibika lile kwa ipelekea mamlaka ya wenzetu ya maji taka na maji safi kuja kukata ile eneo kwa ajili ya kufanya kukarabati hilo bomba na baadaye urejeshaji wa lami katika hali yake uweze kufanyika. Kwa hiyo kukatokea kidogo ucheleweshaji ambao ukapelekea usumbufu kwa wananchi. Tulipokea agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tufanye hiyo kazi ndani ya siku 7. Tunashukuru kwamba tulipambana kuanzia ile Jumatatu usiku alipotoa agizo na kufikia siku ya Jumapili jana saa 7 mchana tukawa tumekamilisha. Tulifanya kazi kwa mujibu wa taratibu zote za kihandisi, kwa maana tulianza kutengeneza tabaka la kuchanganya udongo na saruji, kitaalamu inaitwa C1, na lilivyokamilika tukalifanyia na vipimo baada ya kuwa linakidhi vigezo vya kihandisi. Tukaendelea na hatua nyingine ya kuweka tabaka la kokoto ngumu ambalo kitaalamu linaitwa CRR. Baada ya kukamilisha hilo tukaweka lami ya maji kwa maana ya kitaalamu inaitwa priming, na mwisho sasa tukawa tumeweka lami nzito, na kama unavyoona barabara sasa imeshafunguka na wananchi wanaitumia.
Na bomba pale chini mmefanya chochote kile ili kuona mambo yanakaa vizuri, sije tena baadaye kaja kabomolewa tena hii.
Mfumo wa maji taka na maji safi kwenye hizi barabara unamilikiwa na DAWASA. Kwa na imani mpaka tunafikia hatua hii wao kitaalamu walishajiridhisha kwamba liko katika hali nzuri, tunaweza tukaendelea na ujenzi baada ya wao kukamilisha zoezi lao.
Maana ya naona agizo liliwahusu wote wawili. Kwa hiyo mlishazungumza nao na mkajiridhisha kila kitu kiko sawa.
Ndio tumefanya kazi wote kwa kushirikiana tangu siku agizo limetoka mpaka sasa tunakamilisha barabara.
Okay. Ilichukua muda gani tangu bomba lilivyokuwa limeharibika mpaka agizo la waziri mkuu? Barabara kusumbua ilikuwa imekaa kwa muda gani?
Bomba liliharibika mwanzoni mwa mwezi Juni. Kwa wao kwa kushirikiana na mkandarasi wao anayeshughulika na utengenezaji wa miundombinu yao wakawa wamekata na kuanza kushughulika na bomba. Kwa hiyo mpaka sasa ni takriban miezi miwili.
Okay. Sawa. Na ugumu wa kazi ulikuwaje? Unataka kukimbizana, maana mkubwa anapotoa kazi agizo ndani ya siku 7 ikamilike na fahamu pressure yake. Kulikuwa na ugumu wote na so far ukilinganisha na kwamba ndani ya siku 7 kazi inatakiwa ikamilike?
Ugumu unakuwepo kwa sababu sasa vitu vinabidi vianze kwenda kwa spidi na lakini pia kwa kuzingatia viwango. Kwa pale kidogo kunakuwa na ugumu, lakini pia tulipata changamoto kidogo siku ya Alhamisi na Ijumaa, kuna manyunyu manyunyu yalikuwa yameshuka ambao kidogo alikuwa anahatarisha ubora wa kazi, lakini tunashukuru hazikuwa mvua kubwa ambazo zingeweza kupelekea kutoa kazi yenye kiwango duni. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kukamilisha kwa ubora unaotakiwa.
Na kabla ya agizo la PM tayari mlikuwa mna mchakato wa kuanza kazi, maana pita kwenye mtandao watu wanasema pengine kwamba kwa hiyo mpaka tukue ilikuwa inasubiriwa agizo la mkuu ndo kazi ifanyike, na pengine kusingekuwa na agizo isingefanyika. Labda ungeweza pia kuzungumzia hili na kuwatoa wasiwasi wale ambao watu.
Kama nilivyosema, bomba liko chini zaidi ya mita 4. Kwa hiyo mpaka tunakuja kufika kwenye surface kuna kazi ilikuwa inafanyika.
Okay.
Lakini ule ucheleweshaji ndio umepelekea sasa kuleta taharuki ambayo ibidi Mheshimiwa Waziri Mkuu aingilie kati na kutoa maelekezo na tumeshayatekeleza.
Basi nashukuru sana. Una kitu gani cha kuambia sasa watumiaji wa barabara hii?
Asante sana. Watumiaji wa barabara waendelee kutumia kama ilivyokuwa awali, lakini pia watusaidie kwenye utunzaji, tuitumie vizuri ili iendelee kudumu, ili fedha iliyotumika hapa isijirudie kwenda kurudia tena ukarabati eneo hili hili, ili itakayokuja nyingine ikatumike maeneo mengine.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka katika kipande hiki cha barabara ya Mariki kinachoingia ndani ya hospitali ya taifa Muhimbili kupitia geti kuu. Mimi ni Bakari Chijumba.